Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Star wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia akiwa mkurugenzi wa record label ya Wasafi Classic Baby Diamond Platnumz, lakini pia nisisahau hichi cheo chake bana cha mkurugenzi pia wa Wasafi Media Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz ameingia studio na star wa muziki kutoka nchini Misri ambaye kiuhalisia kwa upande mzima wa bara la Afrika yeye ndo anayekimbiza zaidi kwenye upande mzima wa YouTube. Ndio mtu mwenye subscribers wengi, lakini pia kwa wasanii, lakini pia ni mtu ambaye mwenye views wengi, yani total streams za YouTube yeye anaongoza. So wababe wamekutana hapa, mbabe wa kusini mwa jangwa la Sahara na mbabe wa Afrika wamekutana jana Dubai. Diamond Platnumz yupo Dubai, jijini Dubai, ambapo usiku wa kuamkia leo Oktoba 22 mwaka 2021 ametumbuiza kwenye tamasha la AllAfricaFestival ambalo lilifanyika pale Dubai, karibu sana na lile jengo refu zaidi duniani ambalo linafahamika kwa jina la Burj Khalifa, au sio? So Diamond Platnumz alitumbuiza pale, na katika performance hiyo alikuwa anatumbuiza kwenye jukwaa moja na star huyo kutoka nchini Misri. So baada ya kumaliza performance zao, wawili hao wamekutana studio na kuna jambo ambalo limetendeka. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Jiunge nasi sasa kupitia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ, lakini pia nisisahau hili, unaweza kutupata pia kupitia tovuti yetu ya www.rickmedia.co.tz. Yes, www.rickmedia.co.tz. Utatupata huko kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo tumekusogezea huko, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17. Unaweza kuipata kwenye maduka yote Tecno Mobile Tanzania, lakini pia unaweza ukawacheki Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali. Asatoji kuhusiana na Diamond Platnumz, usiku wa jana alikuwa anatumbuiza kwenye moja kati ya venye kubwa sana na iliweza kuvutia watu wengi kwenye show fulani hivi VIP sana. Yes, pembezoni kidogo mwa jengo refu zaidi duniani la Burj Khalifa ambalo linapatikana huko jijini Dubai. Na Diamond ametokea Marekani, katua Dubai, kamaliza show yake na kwenda kwa jina la AllAfricaFestival, na katika list ya wasanii ambao walikuwa wanatumbuiza alikuwepo pia huyu jamaa anafahamika kwa jina la Mohamed Ramadan. Huyu jamaa bwana ni msanii kutoka Misri, ni msanii ambaye anaongoza kwa kuwa na views wengi zaidi YouTube, kwa sababu mpaka sasa ukiangalia kwenye total stream zake za YouTube ameshatazamwa mara zaidi ya bilioni 4.3 hivi, si umeelewa? Huku akiwa na subscribers zaidi ya milioni 13.3 kwenye mtandao huu wa YouTube. Lakini kwa Diamond Platnumz yeye ana zaidi ya subscribers milioni 5, lakini kwenye upande wa streams ana zaidi ya streams 1.5 billion kwenye upande mzima wa YouTube. So Diamond Platnumz ndo alikuwa msanii wa kwanza kama unafahamu kufikisha streams bilioni 1 kwenye upande mzima wa YouTube kwa nchi za zinazopatikana kusini mwa jangwa la Sahara, na rekodi hiyo sasa hivi naona wasanii wengine pia wameweza kuifikia. Sasa Diamond akiwa kama mbabe wa kusini mwa jangwa la Sahara amekutana na mbabe wa Afrika kwenye upande mzima wa YouTube. Yani ukitaja wasanii wanaokimbiza YouTube basi Mohamed Ramadhan anashika namba 1 pale kati akiwa na streams zaidi ya bilioni 4.3, lakini pia akiwa na subscribers zaidi ya milioni 13.3. So wamekutana na kikubwa inavyoonekana kwamba hawa wawili kuna jambo limepikwa, kwa sababu ni video ambayo inamuonyesha Diamond akiwa anasikiliza wimbo na huyo jamaa akiwa na timu yake, na Sallam SK aliweza kushare pia hiyo video, wawili hawa wakiwa studio. Hiyo studio sio kama vile wameenda studio somewhere, no. Tunafahamu kishafika wasanii siku hizi wanatembea na studio zao. So Diamond hotelini ameweza kufungua vifaa vyake na Diamond anaonekana kuwa yeye ndio producer bana. Inaonekana kwamba alitumiwa mdundo bana, acha mimi ni rekodi, kurekodi sinajua bana, tumalize jambo letu basi mambo yaishe. So katika album ambayo inafuata ya Diamond Platnumz kuna uwezekano mkubwa sana kuna wimbo ukawa umenyofolewa mle ndani, na katika kunyofolewa wa wimbo basi wimbo wa star huyu unaweza ukawepo pia, au pengine Diamond ameshakamilisha albamu yake hiyo na rekodi ambazo zinafanyika sasa hivi ni the next album, we don't know, tutajua ikitoka albamu hiyo mpya ya Diamond Platnumz ambayo ametuahidi kuiachia mwaka huu 2021. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia kama ulikuwa umepitwa na performance ya Diamond Platnumz usiku wa jana, hii hapa mbele unaweza ukaicheki pia, then you can drop your comment. Bye bye.
Somebody say yeah, say oh, oh, say oh, oh, say yeah. I say oh, oh, oh.
Roge kwa nini kasanoge tambua tambua.
Let me see you right. Let's go. Are you ready now? Everybody, I want to marry you. Everybody, I want to marry you. I told you, I want to marry you. I want to marry you. I want to marry you. I want to marry you.
Shuka na mata, asijapata madhara, akaikosa na ladha yake msala, shira ya kizazi na misiri imewala, akitaka nampa asukari. Sukari, sugar sukari, sukari, sugar sukari.
Somebody say yeah, say oh, say whoa, say yeah. I say oh, oh, oh.
Roge kwa nini kasanoge tambua tambua sukari, sukari, sukari.
Can you proud?